Kanisa la FPCT Shalom Temple lililoko mjini Kahama limekuandalia kambi ya vijana itakayofanyika kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 29 mwezi wa 6 2019, na masomo yatakayofundishwa ni utumishi na kijana na utandawazi na athari zake, yatakayofundishwa na mchungaji Dr. Zakayo Nzogere kutoka jijini Mwanza. Uchumba hadi ndoa na somo la mabinti yatakayofundishwa na Mama Balole kutoka jijini Mwanza. Roho Mtakatifu, somo litakalofundishwa na Pastor Six wa kanisa la FPCT Shalom Temple, pamoja na somo la afya, na somo hili litafundishwa na madaktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga, akiwemo Dr. Tito Chaula ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na daktari bingwa Yohana Masonda ambao watafundisha na kutoa ushauri wa kitaalamu. Timu ya madaktari hao bingwa na wauguzi kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga watakuwa na kliniki ya wiki moja hapo FPCT Shalom kwa muda wote wa kambi wakifundisha na kutibu. Hivyo wagonjwa wote wanaohitaji kuonana na madaktari bingwa kwa uchunguzi, ushauri na tiba wanakaribishwa. Na siku zote za kambi zitasindikizwa na mwimbaji wa kimataifa Boaz Duncan kwa nyimbo zenye upako wa Roho Mtakatifu. Ada ya kambi kwa kila mshiriki ni shilingi 16,000 tu, ambapo kila mshiriki atapata chai, chakula cha mchana na chakula cha usiku. Na gharama hii nafuu imewekwa ili watu wote waweze kushiriki. Watakaoshiriki wote wanatakiwa kufika tarehe 24 mwezi wa 6 2019 kwa ajili ya usajili, na vipindi vitaanza siku hiyo hiyo. Kanisa liko Kahama mjini, mtaa wa Nyihogo, eneo la Mnazi Mmoja, karibu na studio ya Kichomi. Ukivuka studio ya Kichomi, ulizia FPCT Shalom Temple. Vijana wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.
Anza na Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21 mpaka 24. Kama umefika hapo, mtu wa Mungu, naomba useme amina kubwa. Imeandikwa hivi: Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Haleluya. Naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Sema amina hapo. 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake. Atafanya nini jamani? Atawaacha nani? Baba na mama. Akishawaacha habaki hivi hivi, anafanya nini? Ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Mtu mmoja mpe Yesu makofi aliyoshiba. Zaburi ya 45 mstari wake ni ule wa 10. Zaburi ya 45 mstari wa 10 imeandikwa hivi: sikia binti, utazame, utege sikio lako. Wangapi mabinti humu ndani? Wadada, nyosha mkono juu. Kama wewe ni mdada hujanyosha mkono, hautaolewa milele. Tunafunga tu ukurasa hivi. Kwa sababu haujanyosha kama dada. Unajuaje kama nataka niseme Bwana wa majeshi ameniambia nini usiku wa leo kwa ajili yako? Wadada wote mikono juu. Si mnaona sasa mapozi ya nini sasa? Mwandishi wa Zaburi anasema sikia binti. Na bibi harusi wa leo bado haujawa mwanamke, bado ni binti mpaka atakaposema mmeunganishwa. Wewe bwana harusi hapo hauna mke, umekaa na binti wa watu, ila ni kwa ruhusa ya wazazi. Mtu mmoja aseme amina.
Ila bwana harusi suti zinamkubali eh? Si kwa nini avaji suti bwana? Bwana harusi, kuanzia leo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Jumatano, Ijumaa na Jumapili ni siku maalum za kuvaa suti. Hili ni agizo toka madhabahuni na ninaagiza wazee wa kanisa watafuatilia jambo hili. Haiwezekani Mungu anakupa mwili wa suti alafu hautendei haki. Haiwezekani. Wanaoniunga mkono waseme amina. Ndio shida ya kuongea na watu ambao hata huwaoni. Haleluya. Hongera sana. Wapungie mkono hela. Yeah. Hawasemi amina. Sasa wadada hawasemi amina kwa sababu uliwamwaga ukachukua chombo hiki. Hebu nisikie amina iliyoshiba huko. Bibi harusi tafadhali wapungie mkono wapiga kura wako. Hao ndio walikuombea mama. Alinishirikisha kwenye maombi ya siku 40, alikuwa anasema Mungu nataka mrefu, mweusi mweusi. Kazi kwako sasa, Mungu amekupatia. Kama kuna mtu ana uwezo wa kusema amina, hebu aseme iliyoshiba. Naomba nisaidie kumgeukia jirani yako, mwambie tangia mchungaji ameanza kusema useme amina, wewe husemi. Una shida gani wewe? Maana kuna watu wana msimamo mkali humu ndani, hasemi. Ukiona hivyo ujue dawa zake kuzuia ndoa hii zimefeli zile dawa na amekula hasara. Hebu nisikie amina mahali hapa. Wameanza kuja. Ila kuna mdada mmoja na msimamo, nasema sema amina. Yesu ana mambo na ana watu. Yote ni matoleo ambayo Yesu ameyaweka kanisani. Utafanyaje sasa? Sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Yaani kama mlikuwa mnakaa Mungula, ukiuliza hivi wazazi wako wanakaa wapi? Sikumbuki. Yaani ukienda kuwatembelea unauliza kwa mwenyekiti wa mtaa, hivi kwa mzee fulani ni wapi? Sikumbuki. Wewe mtoto wewe. Biblia imesema ni wasahau. Kuna maandiko matatu, yaani ni tata. Uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. 11 nasemaje? Naye mfalme atautamani uzuri wako. Nilikuwa nasubiria amina iliyoshiba. Maana ndiye Bwana wako, nawe msujudie. Mtu mmoja aseme amina yenye afya. Wanandoa wale wa zamani, wanandoa wangu wapya wa siku hii ya leo, na wale wanandoa ambao mnatarajia kuvunja ndoa hivi karibuni, nina neno kwako mchana wa leo. Na neno hilo linasema kusahau. Hebu mtu mmoja aseme kusahau. Sema kwa sauti kabisa, kusahau. Usahaulifu sio jambo zuri. Na mara nyingi ukiwa unasahau sahau, kuna bwana mmoja mpaka imelazimu, ingawa siku hizi hakuna ile fashion ya kubeba simu kwenye kamkoba fulani afu naning'iniza. Yule bwana imelazimu yeye aning'inize tu, kwa sababu popote atakapokaa akaiweka juu ya meza, ameshawabariki waliopo, iwe kwenye basi, iwe nyumbani, iwe ofisini. Usahaulifu ni mbaya sana. Ukiutumia usahaulifu mahali pake ni mzuri sana, ukiutendea haki. Kuna mambo ambayo kwenye maisha yako ulikutana nayo, yalitokea kwenye maisha yako, kama hujachagua kuyafuta na kuyasahau, yatakutesa, yatakurudisha nyuma na yatazuia maendeleo yako siku zote za maisha yako. Kuna mambo Unapaswa kukubali kwamba tayari yametokea na yalinifikisha mahali fulani, lakini hapana, mwisho wake ni hapa. Nataka hatua mpya sasa, maana hatuishi katika yaliyopita. Kuna eneo kubwa Mungu ametuandalia mbele yetu, tunapaswa kuelekea. Ukiingia na mafurushi yako na kumbukumbu zako ndani ya ndoa, huyu akabeba vyake akaja navyo, na huyu akabeba vyake akaja navyo, mkavirundika kwenye kile chumba. Kwa hivyo vinakuwa vya kwenu na vya nyumbani kwenu na vya nyumbani ya upande wa pili, vyote kwenye chumba kimoja, hapatoshi humo ndani. Ukabeba vyote kwenye moyo mmoja, vya kwenu, vya ndoa yako na vya ukweni. Huo moyo hautoshi. Vingine vina mahali pake. Sehemu inayohusu ndoa na iheshimiwe na watu wote, na wanandoa waheshimu maagano na maamuzi walioyafanya. Kama naongea na watu nisikie amina mahali hapa. Watu wa Mungu, Yesu Kristo na asifiwe. Mwandishi wa Zaburi anasema sahau. Adamu anasema acha, na Yesu akasema kwa jinsi hiyo mtu ataacha wazazi wake, ataambatana na yule aliyemchagua maishani mwake. Ninaamini waheshimiwa hawa wawili hapa mbele wamekuwa na muda wa kutosha kuchunguzana, kuonana, kuomba Mungu, na Mungu amethibitisha, na ndio maana leo wako mahali hapa mbele yetu kanisa, wageni mbalimbali, wazazi wako hapa, na Mungu yuko mahali hapa kushuhudia tukio hili siku ya leo. Mtu mmoja aseme amina yenye afya sana. Tunasahau nini? Kuna zile tunu, values, yale mambo ambayo tuliyapa kipaumbele na pengine tuliyaona ya maana tulipokuwa kule nyumbani, lakini hayana tija, hayana manufaa kwa ndoa yako. Mambo yale unapaswa kuyasahau, ujenge cha kwako. Tunapaswa kusahau nini? Kila mmoja unapoingia kwenye ndoa una historia yako ya huko nyuma. Wapo wale ambao mmeokoka ukitoka familia ya Kipentekoste na hujagusa duniani, hujaguswa na mtu, uko safi, hongera. Lakini pia kuna wengi ambao mmeokoka kwenye mikutano ya Injili mkashuhudiwa, na wengine walikuja kuombewa ukaamua kuokoka, umetoka duniani, ulishajivuruga, una orodha ya wanawake, una orodha ya wanaume, tangia wa kwanza mpaka wa mwisho ambao ulikuwa nao. Sasa unapofanya maamuzi ya kuolewa na mmoja, wale wote wa zamani sahau, usifukue makaburi. Kuna jaribu mojawapo ambalo linasumbua wanandoa wengi ambao kwanza walikuwako duniani, baadaye wakaingia kanisani. Ikitokea shida ndani ya ndoa kati yake na mwenzi wake, anakumbuka mmojawapo wa wale ambaye alimwagana nao na anamlinganisha mwenzake wa sasa na wale. Anamlinganisha kuanzia uwezo wa kiuchumi, anamlinganisha uwezo wa kupigishwa story. Alikuwa ananichekesha sana yule, ili hapa liko serious masaa yote, nafikiri nimekula ukwaju. Na mwingine anasema yule mdada fulani alikuwa ananipa kufurahi, mcheshi, ananichekesha, huyu nimemtoa kanisani ni kama anapuliza moto. Waga makaburi yale yanafufuka. Alikuwa ananipa ofa, lakini huyu bahili. Lakini kumbe mheshimiwa ana vipaumbele, anataka afike mahali fulani. Wanaume oye!
Linganisha wenzi wao kuanzia hayo ya nje mpaka ndani wanakolala. Anataka kumlinganisha mwenzi wake na wale ambao walikuwa nao huko nje, na wale ambao kwa bahati mbaya mlichepuka kwenye ndoa zenu. Ndipo sasa unaanza kumfananisha mke wako na yule uliyekutana naye ulipoendea mzigo. Unaanza kufananisha mume wako na yule aliyekupa ofa pale dukani. Biblia inasema sahau. Zile ambazo huwa hazina amina nyingi ndo zinapenya. Na mimi ndo napenda nikae hapo, yani siwaga sihami yani. Mmoja ameniangalia, tumeshakuelewa, weka pointi ya pili tuondoke. Nakaa hapo hapo kwanza. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Hivi haya mambo yapo hayapo? Mimi ni mchungaji na nina marafiki wachungaji, huwa tunashare changamoto zipi ambazo sasa hivi zina trendi kanisani. Mojawapo ni hizi. Ndugu, sahau. Mgeukie jirani yako mwambie sahau. Mwingine alifiwa na mwenzi wake akaolewa na mwingine, anaanza kumfananisha na marehemu. Mume wangu wa kwanza, yani Mungu, kwani ulimuondoa? Na bahati mbaya jamaa kumbe hajaenda hata nje, anasikia ile maombi. Bwana, unasemaje? Unasemaje? Nenda makaburini sasa, nenda kamfukue. Na hakuna kitu mwanaume kinamuuma kama kulinganishwa na mwanaume mwingine. Wanaume oye! Jamaa mmoja mke wake kila siku yuko tu, wewe mbona yani miezi inaenda hata kuku hata siku moja sipokei hata kuku jamani, napokeaga tu dagaa. Baba fulani hapa yeye kila siku baba fulani. Jamaa akamwambia, alafu usilete zako wewe, nenda ukaolewe naye, ndakuza. Mwanaume hapendi kulinganishwa. Hata kama ni kadogodogo kanataka kaonekane kenyewe ndo kabouncer kuliko wote duniani. Hiyo ndio sifa ya mwanaume. Halafu sio kwamba anajitutumua. Biblia imesema kichwa, wewe ni kaubavu. Hata kama ni bonge umepanda kajamaa kadogo, wewe ni ubavu ulionenepa kichwa chako. Sisumbue watu mtaani hapa. Ni ubavu tu, ila umeumuka, umekula hamira. Alafu kale kaubavu kengine kwa sababu ya majukumu kameamua kuwa portable. Oh, haleluya. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Aheshimiwe, baba ni kichwa. Wanaume nisikie mkisema amina mahali hapa. Ya, hakuna haki ya mwanamke. Haki ya mwanamke ni moja: kaa kama ubavu, tekeleza majukumu kama ubavu, na kichwa kiache kiwe kichwa. Kama kuna vichwa humu ndani viseme amina. Lakini sasa kichwa kiwe kizima. Hebu mtu mmoja agonge kwa jirani yake tano amwambie wao. Unaweza ukaona kichwa lakini kina shoti. Kuna nyaya zimeungua. Sasa tunahitaji tufanye wiring, na ndio maana ndoa tumezihamishia Jumapili, kwa sababu kwenye semina za ndoa mnakwepa kwepa nyie wanaume, wakati mnahitaji marekebisho, mwage oili, tutoe tairi mbovu tuweke mpya, injini tushushe, tufunge bloku nyingine. Sema amina moja iliyoshiba. Haleluya, haleluya. Unasema tu kichwa ndio kichwa, sasa unatuogesha tope. Wamenuna, ngoja niangalie huku. Hebu nisikie amina kwa wamama mahali hapa. Waone wamefufuka. Hebu mtu mmoja ampe Yesu makofi yaliyoshiba. Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, epuka kulinganisha mwenzi wako na wengine. Wengine wote sahau. Jamaa mmoja alikuwa anapata shida kila akitembea hivi akutana na mdada fulani mpaka amfuatilie. Baadaye akasema, yani akajipa sera moyoni mwake. Kila anayemwona mbele yake anasema tu moyoni, ovyo, fikii wife huyo.
Nene, hovyo, haya huyu naye yukoje huyu? Yaani nisikie amina mahali hapa. Hakikisha vile vya nyumbani, wale wenzi wa zamani wasije na mizigo yao kwenye chumba chako. Nilicheka kichekesho kimoja. Jamaa mmoja anamchumbia dada mmoja, dada akamwambia, nimeshapata mwingine nampenda. Anambia, jamani, angalia sehemu kwenye moyo wako ulipenda. Yaani nimeangalia, yani hakuna sehemu, moyo wangu mmoja, yani kwa moyo wangu wote nampenda yule. Jamaa akasema, kama kwa moyo wako wote nampenda yule, nipende basi hata kwa figo. Sasa kuna wengine kule duniani uliwapenda kwa bandama, wengine uliwapenda kwa figo, wengine uliwapenda kwa dini. Moyo wako ubaki kwa huyo ambaye unaye sahihi na wala asichomoke ndani yako. Sema amina moja iliyoshiba. Ngeukie jirani yako mwambie ameanza kuongea habari zako. Mambo gani mengine uyasahau? Utawala binafsi uliokuwa nao sahau. Ukishaingia ndani ya ndoa sasa hivi ni serikali shirikishi. Huwa nasemaje serikali ile nani ya ile serikali ambayo inaunganisha mpaka na vyama vya upinzani, wanaita serikali nini?
Ya mseto.
Serikali ya mseto. Kuna wengine uliolewa ulikuwa ni bachelor mwanaume, mwingine dada ulikuwa unajitegemea, una kipato kako, unajipangia bajeti, unafanya mambo yako, una vipaumbele vyako. Ukishaingia ndani ya ndoa sio vyako, ni vyenu. Kuna mjadala upite katikati, maridhiano yapite katikati. Hiyo imekosa amina kwa wanaume na wanawake. Mungu wangu wewe tusaidie. Kitu gani kingine unapaswa kusahau? Makosa na mapungufu ya mwenzi wako yale ya nyuma. Mkishaoana ndugu zangu, safari ya maisha inaanza. Ile yote honey, sweetheart, sugar, anakuwa salt na pilipili, maichumvi, maipilipili. Mimi nakwambia, waulize wanandoa waliomo ndani wananielewa vizuri. Zile nyakati zetu wanandoa za kulala mzungu wa nne, zile nyakati za vipepsi anapokukaribia, zile nyakati za mijadala, Open dialogue ndani ya vyumba vile ambavyo katika mida ile ambayo watu wote wamelala, wanaotembea ni wachawi peke yao. Hapo ndio kipindi sasa cha kurogana chumbani. Nitaenda kwenu, baba yangu hajafa. Ujue wote hao hawajasahau. Kwetu kupo nauli ninayo, baba yangu hajafa, mama yangu hajafa. Unaondoka kesho asubuhi. Naondoka na nini? Nabeba kila changu. Uondoke na kitu hapa. Utaniulia humu ndani. Ujue kama kuna mtu ananifuatilia, hebu aseme amina mahali hapa. Kesho asubuhi wakiamka, mabadiliko yanaanzia hapo hapo. Yaani mlango ukifunga tu chui, na mabadiliko yanaanzia hapo. Wanazaliwa mara ya pili kwa matumizi ya watoto na majirani. Hamjambo? Umeoga shule, baba yako hatafurahia akikuona uko hivi, lakini chumbani tuliishia wapi? Ngoja sasa agonge Pastor Six. Odi. Mchungaji jamani, leo surprise. Baba nani? Pastor kaja. Mchungaji umekuja bwana, asifiwe sana. Hebu mpe mchungaji kinywaji. Ukiondoka, sijabadilisha maamuzi yangu. Hebu mtu mmoja aseme amina yenye afya mahali hapa. Jamani, mafaili mengine yanatakiwa yafungwe na kuchomwa moto. Haleluya! Nimesema haleluya. Piga fire mafaili mengine yasiyokuwa na maana. Makosa ya nyuma ya mwenzi wako, choma moto, fukia kaburini. Ukitoa mlango wa kukumbuka hayo, hautaweza kuambatana na mwenzi wako hata siku moja, hata siku moja. Hata Mazito kiasi gani yalishatokea, huwezi kuyabadilisha. Fanya maamuzi ya kiume, tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu ananielewa aseme Makosa na mapungufu ya nyuma ya mwenzi wako sahau. Nyingine, sahau alivyokuwa mwenzi wako siku za uchumba na siku za kwanza za ndoa. Mpende huyu aliyeko sasa. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Ulioa kipotabo mwaka mmoja, kwa sababu anakula nyanya nyingi kafumuka, wewe bado unakumbuka kipotabo chako, maana ulikuwa unakibeba tangia sebuleni, chumbani. Sasa ndugu yangu, kilo 90 ukishika namna hii mpaka na pumzi natoka, unakumbuka kale kakipotabo kako. Ukimwangalia zamani, kwanza nambeba nambebea, ukishika namna hii mikono haikutani. Mwanangu, na misi yule, nakwambia yule alishaondoka, huyu ndiyo original sasa. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Ulimpenda bouncer six packs, eh? Hapa ndi alafu nyama na nini, alafu swaga nyingi namna gani? Sasa ametuna mbele katuna nyuma, akienda namna hii mpaka leo kuanguka. Au bahati mbaya Mwenyezi Mungu akapendelea mbele nyuma akakata. Kwa hiyo jamani, sasa huyu jamaa sasa hapa hivi mambo yanaendaje hapa? Unakumbuka yule bouncer wako, yule hayupo tena, yule ni copy, original ni hii iliyotuna mbele na nyuma. Hiyo ndio original yako mama, sahau ile ya zamani. Mtu mmoja aseme amina kwa Yesu Kristo aliye hai. Hey! Haleluya! Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Inawezekana ukaolewa na mfanyabiashara akakata mtaji, wewe unakumbuka yule mwenye duka. Sasa hivi unaye bodaboda mama. Maisha ndivyo yanavyoenda. Sahau mwenye duka, huyu bodaboda ndiye wako. Mtu mmoja ameniangalia hapo akafanya, Yaani ananiambia hujui tu. Kila usiku, kila siku usiku ni kama anakemea pepo. Maana ukigeuka na mimi, hebu mgeukie jirani yako mwambie sahau. Mshike na mbele yako mwambie sahau. Hebu washike watatu, wanne, watano, waambie kila mmoja sahau, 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 sahau. Bwana Yesu na asifiwe. Tangia umemuoa 92 kadogo mpaka 2019 bado uko 92. Wewe si ni mshamba? Kutoka 92 mpaka 2019 kuna mabadiliko ya tabia ya nchi. Mvua sio kama zamani. Sasa wewe kubali ya 2019 ili uyatatue ya 2019. Wakati unamuona mwenzako anakuchukiza, sio yule uliyemchagua, na yeye moyoni anaona hivyo hivyo. Kwani alipokuchagua ulikuwa hivyo? Niliwakuta wazee fulani wanacheza bao. Krik krik, wamecheza wamecheza. Mzee mmoja akamwangalia mwenzake akasema, ile jamaa yangu ashe, hivi sura mbaya namna hii mke wako alikupendea nini? Kumbe ile sura mbaya imekuja kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kajikuta sura imebadilika. Kwa na mkeo ukichukua ile sura ya uchumba na hii sura ya miaka 5 baadaye ni watu wawili tofauti. Lakini huyu wa sasa ndiye original. Yule kule alikuwa tu ni sehemu ya kupita kuelekea ndoa. Sasa huyu ndio yeye.
Bwana, ndio yeye. Usiposahau utakuwa unafunga breki kila siku kwa wanafunzi wa shule. Maana kichwani bado unaye mwanafunzi wa shule, sio huyu uliye naye sasa. Jamaa mmoja akaandika posti moja FB akasema, kama unaona unawapenda sana wanafunzi wa shule, basi mshonee mke wako sare za shule, awe anavaa, akija unamuona unakumbukia shuleni. Upendo unaibuka upya. Ndugu zangu, ni sawasawa na mtu ambaye amekabidhiwa shamba lina rutuba sana. Umelima wewe miaka 10, huweki mbolea, huliboreshi, na unategemea likutolee mazao yale yale. Hauko sawa kichwani. Shida sio shamba, shida ni wewe. Huko amenuna, ngoja nijaribu huko. Narudia tena ndugu wananchi. Mama, umepewa majaruba miaka 10, yana rutuba, kila mwaka unazalisha. Imefika mahali sasa yanakupa mazao kidogo. Unasema majaruba gani haya? Majaruba haya hovyo, hata sipati chakula. Uliweka mbolea shosti. Mke wako amechakaa, wa kulaumiwa ni nani? Na suruali yako. Kwa sababu uchakavu wa mama, wewe una mchango mkubwa. Baba yake hakukupa yuko hivyo alivyo leo, alikupa kitu brand new, wewe umekigeuza scraper. Hey, baba, uone aibu mtoto wa kiume. Shamba umelichakaza, mbolea huweki, alafu unataka ukahamia kwenye mashamba ya wengine. Aibu. Umekabidhiwa shamba, umelima, limekupa mazao, rutuba imepungua. Tafuta wenye mazizi ya ng'ombe, pata mbolea. Kuna maduka yanauza poda, kuna maduka yanauza losheni, kuna nywele. Hata kama ni ngumu atazirusha tu mtoto wa manyofu, haina shida. Hebu sema amina moja iliyoshiba. Maana uchakavu, nani aliyekitumia kikachakaa? Kwa sababu huwa tunashare mabasi na magari na baskeli, huwa tushare wanawake. Kwa hiyo wewe ndiye ambaye umelima mpaka amekongoroka, sasa mpeleke service. Hey, baba, wewe unalimaga tu, mbolea hamna, palizi hamna. Hey, wanaume wa Shalom Temple, niombe wa mama wote ambao waume zenu wapo humu ndani, msimame tuone shamba likoje. Ah, basi kaeni, kaeni, kaeni. Hebu mtu mmoja ampe Yesu makofi aliyoshiba. Mtu mmoja ampe Yesu makofi aliyoshiba. Nimeona mwanaume mmoja ameniangalia anasema, "Pasta, pasta, nimekuelewa. Nikitoka hapa mwanangu na mkarabati mtoto wa kike, mbona watamsahau mtaani?" Semeni amina sasa, mpokee muujiza na nyinyi muone. Mimi natoka jasho hapo naangalia mazingira mazuri afu naniangalia kama nini. Ha! Wanaume oye. Wanaume safi. Wamama wangapi wanataka mume wako akupende? Nataka niwape dawa ya mapenzi. Wangapi wanataka upendwe? Wengine wote mtachukiwa mpaka mtashangaa. Wangapi wanataka uhudumiwe? Na wewe uwajibike. Asiyefanya kazi na asile. Vinafanyiwaga kazi mtoto wa kike. Usikae tu kama boya. Hey. Mjini hapa. Huyo baba isikie sauti nyororo, usiongee kama unabweka. Unaongea utafuta piga yoyo ya mwizi. Kuna mwizi hamna, nilikuwa namsemesha mume wangu. Jamani. Mama, poda iko ndani, unajua kupaka poda watoto tu. Wewe poda mpaka ina expire, mtoto wa kike. Alafu lazima ulijue umbo lako, Hii ni ya kwangu. Alhamdulillah. Wanaume niwaambie nisiwaambie? Wanatuchosha mjini hawa. Mimi nafika mahali mpaka nikiwa na rafiki yangu nashindwa kumtambulisha kwamba huyu ndo mke wangu. Utafikiri bibi yangu. Haiwezekani namna hii. Chakula kiko nyumbani, maji yako, nimekununulia nguo, iwe. Halo halo mnyiramba wangu. Hebu mtu mmoja aseme amina iliyoshiba mahali hapa. Nasema nini leo aseme amina yenye afya. Wewe unakabidhiwa kisima kimejaa maji, unakunywa, unamwagilizia, unafulia nguo, unapigia deki mpaka kinakauka, unahamia kwa jirani. Amna. Kisima kikikauka sio mwisho wa maji. Kuna mtu mmoja ameniambia, nimekuelewa. Nimekuelewa wewe. Alisema alikuja hapo mwinjilisti Ezekiel Kupasha, kama mnamkumbuka, yule wa Mbeya, alisema unamuoa mke wako, maziwa anasema haleluya. Baada ya miaka 5 anasema amina. Lakini sio mwisho wa safari. Ni nani aliyeangusha? Wewe na watoto wako. Huko ananinunia kweli siku hizi, hujaniambia huko. Jamani, siniongea angalau kidogo. Leo ni siku ya ndoa eti. Na wewe unisikilize, usifikiri nawaambia tu hawa. Yaani napiga huku ili izunguke ikupate, yaani cross king. Maana wewe ndio umeleta haya, usingeoa wewe nisingeongea. Kwa hiyo na wewe uyashike. Na wewe mama unisikie. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapo. Kisima kikikauka ndipo unaita watu wanao drill. Wanaenda kutoboa mwamba. Unaenda kupata mkondo wa maji wa chini, ule huwa haukauki. Achana na kale ka upenzi ka miezi ya kwanza kwanza ya ndoa, ile ni kaujinga fulani na kudanganyana. Nakupenda. Ana kiatu kimechongoka anakutoboa mguuni, usijali. Miaka miwili akikukanyaga kanda mbili, mimi gogo, wewe, mimi gogo. Achana na hiyo. Ni ile ambayo inaondoka kale ka zamani kanaisha, ni kama mnataka kuzoeana, mkifanikiwa kutoboa yale maji ya chini mkapendana mpaka mtazikana. We love you, Lord Jesus.
Kanisa la FPCT Shalom Temple lililoko mjini Kahama limekuandalia kambi ya vijana itakayofanyika kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 29 mwezi wa 6 2019, na masomo yatakayofundishwa ni utumishi na kijana na utandawazi na athari zake, yatakayofundishwa na mchungaji Dr. Zakayo Nzogere kutoka jijini Mwanza. Uchumba hadi ndoa na somo la mabinti yatakayofundishwa na Mama Balole kutoka jijini Mwanza. Roho Mtakatifu, somo litakalofundishwa na Pastor Six wa kanisa la FPCT Shalom Temple, pamoja na somo la afya, na somo hili litafundishwa na madaktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga, akiwemo Dr. Tito Chaula ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na daktari bingwa Yohana Masonda ambao watafundisha na kutoa ushauri wa kitaalamu. Timu ya madaktari hao bingwa na wauguzi kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga watakuwa na kliniki ya wiki moja hapo FPCT Shalom kwa muda wote wa kambi, wakifundisha na kutibu. Hivyo wagonjwa wote wanaohitaji kuonana na madaktari bingwa kwa uchunguzi, ushauri na tiba wanakaribishwa. Na siku zote za kambi zitasindikizwa na mwimbaji wa kimataifa Boaz Duncan kwa nyimbo zenye upako wa Roho Mtakatifu. Ada ya kambi kwa kila mshiriki ni shilingi 16,000 tu, ambapo kila mshiriki atapata chai, chakula cha mchana na chakula cha usiku. Na gharama hii nafuu imewekwa ili watu wote waweze kushiriki. Watakaoshiriki wote wanatakiwa kufika tarehe 24 mwezi wa 6 2019 kwa ajili ya usajili, na vipindi vitaanza siku hiyo hiyo. Kanisa liko Kahama mjini, mtaa wa Nyihogo, eneo la Mnazi Mmoja, karibu na studio ya Kichomi. Ukivuka studio ya Kichomi, ulizia FPCT Shalom Temple. Vijana wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.